Kwa jua, kwa jangwa, wana njaa, wana shida, wakawadharau. Lakini Ibrahimu akawakimbilia. Unajua sote tunakimbilia baraka, watu wakimbilie shida. Watu wote waliwatoroka hao kwa sababu wanajua wako wanatembea kwa jangwa, wana njaa, hawajakula, wana kiu, na kila mtu alipoona anawatoroka. Na ukiona mtu anakukubali wakati wa shida, jua uko na mtu sahihi kwa maisha yako. Lakini ukiwa na rafiki kwa sababu uko vizuri, huyo si rafiki sahihi. Ibrahimu alipowakimbilia watu wenyewe hawajui, hajawahi kuonana nao, hawahi kukutana nao, lakini hao watu ni kina nani? Nikwambia kwa wale wamewahi kunifuata, Mungu ni roho. Na unaposema roho, roho ina sifa tatu: haina mwili, haina nyama, haina nyama, haina mifupa na haina damu. Mungu ni roho, pepo ni roho, shetani ni roho, malaika ni roho. Hii yote tatu haina mwili, na ndio maana malaika hana mabawa, ni roho, ni spirit. Haina mwili, haina mifupa na haina damu. Mungu hana mwili, hana mifupa na hana damu. Shetani hana mwili, hana mifupa na hana damu. Lakini wanapokuja katika ulimwengu wa kibinadamu, kama kuna shughuli wanataka kufanya na waonekane kusudi mtu aamini, ndio unakuta malaika inavaa nini? Mwili kwa shughuli maalum. Ndio unaweza kukuta mapepo inafanya nini? Inavaa mwili kwa shughuli maalum. Na ndio unaweza kukuta Mungu mwenyewe anavaa mwili kwa shughuli maalum. Na roho ikivaa mwili kwa shughuli maalum, hiyo mwili inaita body typophanic. Kwa Kifaransa corps typophanic, mwili kwa shughuli maalum. Pepo haina mwili, malaika haina mwili, Mungu hana mwili, lakini anaweza kuvaa mwili kwa shughuli maalum. Kama vile ukisoma Yohana 1:14, Biblia inasema neno ikavaa mwili. Neno ni kusema Mungu, Yesu ikavaa mwili, na ile mwili ikaitwa jina yake Yesu. Na ndio nakwambia hakuna mahali kwa Biblia hata siku moja Yesu alimuita Mariamu mama yake, kwa sababu ni Mungu huyu, ni neno tu imevaa mwili. Yesu alikuwa anamuita Mariamu mwanamke. Ukiita mama yako mwanamke, lazima wakuweke kikao jioni, wakuulize kuna shida gani kati yako na mama yako. Lakini tu ni roho, spirit imevaa mwili kwa shughuli maalum. Sasa hao wanaume tatu ni roho, wa katikati ni Mungu mwenyewe, wa kushoto ni malaika Mikaeli, wa kulia ni malaika Gabriel. Lakini ni roho inaamua kuvaa mwili, kushuka kwenda kuona hali sahihi ya Sodoma na Gomora. Lakini wanapenda kupitia hapa kwa hali ya Ibrahimu, kwa sababu Ibrahimu ana shida. Shida yake ni tajiri, lakini hana mtoto. Na Mungu ameongea na Ibrahimu mara tano, haamini. Sasa Mungu anataka ile kitu alimwahidi itimie. Na kuna vitu mingi kwa maisha yetu Mungu ametuahidi haitimie kwa sababu hatuamini. Na kwa nini hatuamini? Kutokana na hali yetu. Ukiangalia hali yako inavunja mara moja ahadi ya Mungu. Sasa Mungu akapenda hiyo kitu alimwahidi, ambaye utakuwa taifa kubwa, itimie. Lakini inataka kutimia kwa njia gani? Si kwa imani, inataka kutimia kwa matendo. Ibrahimu alipowaona akawakimbilia, na alipowakimbilia Biblia inasema akaenda kushika kwa miguu yao, akamwambia, Bwana zangu, kama nimepata kibali kwenu. Watu hawajui, watu hawajawahi kuwaona. Kwa hiyo huyu ilikuwa tabia yake, ni mtu aliye na matendo mema. Muje kwangu. Ingelikuwa mimi kama tuweze kusema neno sasa, basi muje kwangu niwapatie kikombe ya maji na muendelee na safari. Lakini anasema awachinjie mbuzi, unachinjia mtu mwenyewe mjui mbuzi, simchinjie hata kakuku basi. Anasema niwachinjie mbuzi, niwatengenezee chakula mkule, kisha kula muendelee na safari zenu. Wale watu wakasema yes, wakakubali, wakaenda. Tangu Ibrahimu amewaalika kwa nyumba yake kwamba wafanyie matendo mema, wakienda kushika mbuzi, wakiwa wanatengeneza chapati, mpaka vile wakule, hawa watu hawaongee chochote, wananyamaza. Kwa nini wananyamaza? Wanapenda kuona ile matendo mema kama Ibrahimu aliahidi ataifanya. Na kuna watu wameahidi mambo mingi mazuri kwa ajili ya kazi ya Bwana. Nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki, lakini mwisho ya siku hawafanye kile kitu waliweza kuahidi. Na walipomaliza sasa kula, unisikilize, walipomaliza tu kula, Kwa hivyo walipomaliza kula, kwa hivyo matendo mema ya Ibrahimu imetendeka. Ule aliyekuwa katikati, Mungu akamuuliza Ibrahimu. Haulize kitu kingine chochote. Unajua anauliza nini? Shida. Na kila mtu kwa maisha yetu kuna kitu inatusumbua. Na tunapofanya matendo mema kwa ajili ya kazi ya Bwana, mbingu inauliza hiyo problem inayosumbua maisha yetu. Mungu akamuuliza Ibrahimu, mke wako Sara, kwa sababu si Ibrahimu alikuwa tasa. Ibrahimu alikuwa na tatizo ya kutokuamini na Sara ndio alikuwa na tatizo ya utasa. Kaka, huyu mke wako Sara yuko wapi? Na tukiwa watu wa matendo mema, watu wa Betania, tuna watu tunaosikiliza neno ya Mungu na kufanya matendo mema, mbingu itatuliza hiyo maisha. Magonjwa inakusumbua inasimama, itakuliza hiyo ndoa kukosa mume na kusumbua inasimama. Mungu akauliza mke wako Sara yuko wapi? Akamwambia yuko jikoni. Akamwambia mwaka ujao kwa wakati kama huyu. Ibrahimu hakufanya hii kitu akitarajia kitu. Alifanya tu kwa sababu ni mtu wa matendo mema. Na kama nataka mbingu Yesu ageuke kuwa rafiki yako, namba 1, uwe mtu unatamani kusikiliza neno ya Mungu. Namba 2, uwe mtu wa matendo mema. Yesu mbingu ikamwambia mwaka ujao kwa wakati kama huu utabeba mtoto. Biblia inasema na Sara wakacheka na Ibrahimu hawakubali, lakini next year walibeba mtoto, sio kwa imani, lakini wakabeba mtoto kwa matendo yao. Sasa hata nasema naongea faida ya kuwa rafiki wa Yesu, lakini nikiongea kuhusu faida ya kuwa rafiki ya Yesu naanza kutafsiri sifa gani inasababisha mtu kuwa rafiki ya Yesu. Kwa kuwa nasema kwa kuwa faida tunapata kwa kuwa rafiki ya Yesu, tunapata faida saba. Lakini kitu inaweza kusababisha sisi tuwe rafiki wa Yesu ni mambo tatu. Kitu ya kwanza, tuwe watu wa kupenda neno ya Mungu kupita kila kitu. Kitu ya pili, tukishapenda neno ya Mungu, kitu ya pili, tuwe watu wa matendo mema. Wakristo wa leo ni Wakristo wanaacha dhambi, lakini hawana matendo mema. Na unapoacha dhambi na ukikosa matendo mema, Biblia inasema yule anayejua kutenda mema anapokosa kutenda mema pia amefanya dhambi. Kuna dhambi ya mifumo mbili. Kuna dhambi ya kwanza kwenda kinyume na neno ya Mungu, unazini, unasengenya, unatusi, unaiga. Hii ni aina ya kwanza ya dhambi. Lakini kuna aina ya pili ya dhambi kwamba mimi najua nahitaji kufanya hiki na hiki na hiki, lakini kwa sababu moja na sababu nyingine nimekataa kukifanya, pia nafanya dhambi. Lakini pointi ya tatu nasema kwa kuwa rafiki ya Yesu kuna mambo tatu. Lakini ukishakuwa rafiki ya Yesu, msikilize, tunapata faida saba. Tofauti na washirika wote wa kawaida, tofauti na watumishi, tofauti na watu wote. Mtu yeyote anayekuwa rafiki ya Yesu, apende asipende, anapata faida sana. Sasa twende pointi ya tatu. Kitu gani ilisababisha hawa watu, Martha, Mariamu, Lazaro, wanafunzi wa Yesu, watoke kwa jina wanafunzi, watoke kwa jina wa Kristo, watoke kwa jina watumishi, lakini waitwe marafiki wa Yesu? Pointi ya tatu, Biblia inasema sasa Lazaro alipokuwa hajiwezi, hawezi kuongea, hawezi kufanya chochote. Biblia inasema dada yake Martha na Mariamu wakatuma ujumbe kwa nani? Kwa Yesu. Kwa hivyo hiyo maana yake ni nini? Wanaomba kwamba kuna problem. Walikuwa na uwezo ya kunyamaza pasipo kusema kitu chochote, lakini ndugu yao alipopata magonjwa wakatuma maneno, ujumbe kwa Yesu kumwambia kwamba kaka yetu ni mgonjwa, kuja haraka umponye, sema neno kule umponye. Mtu wa tatu, sifa ya tatu ya kumfanya mtu kuwa rafiki wa Yesu, kando ya kutamani neno ya Mungu, namba 1, 2, kando ya kuwa na matendo mema, 3, ni kuwa mtu wa kuomba. Kwa sababu kama naamini mtu lazima tuzungumze naye, tuwasiliane naye. Na Biblia inasema Musa alipanda mlimani siku 40 usiku na mchana kwenda kusema na Mungu. Kama mtu ni rafiki yake, lazima uwe na muda mwingi wa kuongea naye. Lakini tatizo ya Wakristo leo wanapenda kuongea na Kristo tu, Wakati kuna magonjwa, wakati kuna shida. Lakini kama hakuna shida, hana haja naye. Rafiki ya mtu aweze kulala bila kumpigia simu. Rafiki wa mtu aweze kulala bila kujua hali yake. Rafiki ya mtu aweze kulala bila kuongea na wakamtumia message, wakamuomba, wakimwambia rafiki yako mpendwa, yule unayempenda ni mgonjwa, hajiwezi. Soma Biblia yako, mahali pote watu waliomba kuna kitu kilitokea. Unasikia? Aliye na maombi anazidi mtu yuko na pesa. Aliye na maombi, kwa sababu kuna vitu pesa inajibu, lakini kuna vitu pesa hainajibu. Acha nikupatie mfano. Huyu Lazaro, wa huyu Lazaro 11 alipougua, alipokufa, huyu Lazaro alikuwa na kipato katika mji wa Betania. Na kama mtu yuko na kipato, anapougua na walipotuma ujumbe kwa Yesu akuja, jua huyu mtu alipelekwa hospitalini akatibiwa, ikashindikana, na iliposhindikana akafa. Na alipokufa, angalia, madaktari wanatibu wagonjwa, madaktari hawatibu wafu, na akazikwa siku ile. Hapa pesa haina kazi yoyote tena, haiwezi kusaidia mtu amelala ndani ya kaburi siku ya ile. Na ujumbe ikaenda kwa mtu wa maombi, Yesu Kristo. Angalia, ukiwa na hivi vitu tatu, maisha yako itakuwa maisha ya kuchangaza, maisha ya miujiza. Ukiwa mtu unapenda neno la Mungu, namba 1. Ukiwa mtu na matendo mema, namba 2. Na ukiwa mtu wa kuomba kila wakati, namba 3. Utaishi maisha ya vitu impossible kugeuka kuwa possible. Biblia inasema Yesu alipofika, mtu wa maombi, na alipofika akasema mmemweka wapi? Akasema Bwana. Akasema mtoe jiwe. Dada yake Martha na Mariamu waliotuma ujumbe ndio walikataa jiwe isitolewe, kwa sababu wanajua tayari mtu amefanya nini? Amenuka. Akasema tayari amenuka. Akasema niliwaambia nini? Muamini. Jiwe ilitolewa. Watu wa pesa wapo pale, matajiri wa angalia. Ndio Biblia inasema katika kitabu ya Isaya, wakati wa shida pesa isaidie, lakini wakati wa shida maombi inasaidia. Hapa kuna mtu anakufa, hata wangeweka $1 billion haisaidii, Lazaro hatafufuka. Biblia inasema Yesu akapiga magoti. Maana ya kupiga magoti, maana yake ni kuabudu, ni kusujudu. Na hapana kupiga magoti kwa mtu yoyote kwa maneno ya Mungu. Kuna magoti ya heshima ya kifamilia ni sawa, lakini kwa maneno ya Mungu hapana kumpigia mtu magoti, utakuwa umemwabudu. Na naweza kupatia mifano mbili kwa Biblia. Wakati Kornelio alituma watu kwa Petro, Mungu ndiye amemwambia Kornelio, tuma watu kwa Petro, atakuja kukuambia mambo yanakubali. Kornelio akamchukulia Petro ni mtumishi wa Mungu mkubwa mwenye mbingu ndiye anashuhudia, si kanisa, ni Mungu anashuhudia kwamba Petro ni mtumishi wake, na akifika kwa nyumba ya Kornelio, Kornelio atapata wokovu. Biblia inasema Petro alipofika kwa nyumba ya Kornelio, Biblia inasema malaika Kornelio na wakaja kupiga magoti mbele ya Petro. Petro akawainua akamwambia, usiniabudu mimi, mimi ni mtu kama ninyi. Ukiheshimu mtumishi wa Mungu usimpigie magoti, lakini muoneshe matendo mema. Unapopiga magoti kwa mtu kwa ajili ya maneno ya Mungu, upendo usipendo na muabudu huyu mtu anakuwa Mungu wako. Ukisoma katika kitabu ya Ufunuo sura 22 mstari wa 8, Yohana alipopelekwa katika kisanga ya Patmos ya uwao, na huku ndio Mungu akamletea malaika, akatuma malaika amuoneshe kitabu ya Ufunuo. Na huyo malaika alipomuonesha mambo yote itakayokuja, 1, 2, 3, 4, mpaka kitabu yote ya Ufunuo inaandikwa. Biblia inasema baada ya malaika kumuonesha Yohana, Yohana akaona huyu malaika ni special, ni mtu wa Mungu wa ajabu. Biblia inasema Yohana akaanguka kwa miguu ya malaika. Malaika akamuinua mikono, akamsimamisha. Sasa usiniabudu mimi, mimi ni mtumishi tu kama wewe, umwabudu Mungu pekee yake. Kwa hiyo Yesu akapiga magoti. Kwa nini anaabudu Mungu hapa? Anainua mikono kisha kupiga kwa hali yote, kwa namna yote, kazi iwe kazi isikuwe.
Pesa iwe, pesa isikue, ndoa iwe, ndoa isikue, huduma iwe, huduma isikue, mambo yaende mzuri, iseme tuna sababu ya kumsujudia Bwana. Akainua mikono. Kuinua mikono ni nini? Unajua kuna vitu mingi nafanyika leo kanisani, watu wanaifanya tu kwa kufanya na wengine wanakosa kuifanya kwa sababu hawaelewi maana. Tunainua mikono, tuseme jeshi ya nchi fulani na jeshi ya nchi nyingine wanapopigana, wale wanaoshinda jeshi ile ingine, kitu ya kwanza wanaambia nini? Wasareni, wanainua mikono. Na sisi tunapoenda mbele ya Bwana tunainua mikono, tunaambia maisha imetushinda, ndoa imetushindwa, kazi imetushinda, afya imetushinda, tunakupa wewe, tunaisarenda. Lakini Yesu apigiwe saluti. Unisikilize. Yesu anainuliwa mikono. Saluti ni moja ya ibada ya kishetani 72 iko duniani. Yesu apigiwe saluti, lakini Yesu tunasarenda mikono yetu. Tunaambia utumishi umetushinda, tunaambia ndoa imetushinda, tunaambia kazi imetushinda, tunaambia maisha. Kwa nini Yesu anasarenda? Anaambia hapa kuna tatizo, mtu anakufa, hii imenizidi, ni wewe peke yako unaweza kuyafanya. Biblia inasema kisha kuinua mikono yake Yesu akaanza na maombi. Lakini ndani ya Biblia Waefeso 6:18 Biblia inasema tuombe maombi ya aina yote. Ndani ya Biblia kuna aina 18 ya maombi. Yesu akaanza na maombi ya kwanza. Angalia hapa kuna pepo ya mauti. Pahali Yesu aanze kukemea pepo ya mauti, wewe pepo ya mauti, ninakuamuru toka. Hiyo ndio maombi Yesu alihitaji hapa, ni maombi ya mamlaka au maombi ya deliverance. Lakini pahali Yesu aanze na maombi ya mamlaka au pahali Yesu aanze na maombi ya deliverance, Yesu alipoinua mikono akamwambia Baba, nakushukuru. Unajua aliposema nakushukuru, Martha na Mariamu walishangaa. Sasa anashukuruje kaka yetu hapo? Basi kwa hiyo ndio sababu hakupenda kuja. Ameshukuru kaka yetu amekufa. Kwa nini Yesu aanze na maombi ya shukrani na hapa kuna mtu amekufa mbele yake? Na mara mingi watu wanaomba wajibiwe kwa sababu hawajue mifumo ya aina ya maombi. Biblia inasema tuombe maombi ya aina zote, na maombi ya kwanza ndani ya Biblia kupita maombi yote ni maombi ya shukrani. Kwa nini Yesu anashukuru? Kweli mbele yake kuna mtu amekufa, maiti inalala mbele yake, Lazaro. Lakini hata kama Lazaro amelala mbele yake, maiti inalala mbele yake, shetani hahitaji kufunga macho ya Yesu kukosa kuona mambo Mungu alifanya jana. Jana alitembea juu ya bahari, alilisha watu mikate, vipofu waliona, viwete walitembea, wabubu waliongea, miujiza ilifanyika, watu waliokoka. Kwa hivyo hapa mbele kuna kitu kimekufa, lakini huko nyuma yake kuna vitu mingi Mungu amefanya. Na mbele yako kuna kitu kimekufa, mbele yako kuna kitu kinaugua, mbele yako kuna matatizo fulani si nzuri, lakini shetani asifunge macho yako kukosa kuona yale mambo Mungu amefanya nyuma yako. Ukiona yale Mungu amefanya nyuma yako, utaenda mbele ya Mungu na adabu. Ukiona yale Mungu amefanya nyuma mbele yako, itasababisha kuamini hata hiyo tatizo iko mbele yako kuweza kupata jibu. Na hivyo ndio kina Daudi walikuwa. Daudi mbele yake Goliati alikuwa. Pahali Daudi aone Goliati, lakini Daudi anaanza na maombi. Aliyenipigania na dubu, atanipigania na huyu Goliati anasema. Na inawezekana huko unanifuata, kuna vitu viko mbele yako vimekufa. Kuna vitu viko mbele yako vimeharibika. Kuna vitu viko mbele yako haviende vile vinahitajika kwenda, lakini ningependa pahali ya uone kwanza, angalia nyuma yako, mambo mingi Mungu ameyafanya kwa maisha. Mambo amekupigania nayo. Mungu amekutoa kwa hiyo. Mungu amefanya hivi. Huyo Mungu aliyekupigania na matatizo ya 2021, 2021, atakupigania na matatizo ya 20. Yule Mungu alikupigania na magonjwa iliyopita, atakupigania na tatizo hilo. Huyo Mungu alikushindia matatizo ya ndoa, atakushindia matatizo. Mungu aliyekushindia matatizo ya afya, atakushindia matatizo. Sasa Yesu akaanza na maombi ya shukrani. Na hakuna mahali pote Yesu aliomba bila kitu kutokea. Sasa kama unataka kuwa rafiki wa Yesu, mambo ni tatu. Na ukiwa na hiyo mambo tatu, unapata faida sana. Jambo ya kwanza, uwe mtu wa Betania. Mtu wa Betania ni kusema mtu anayetamani kutaka kusikiliza neno na imani.
waje wakusikie. Namba 2, kisha kusikia neno ya Mungu, uwe mtu wa kutamani kutenda matendo mema. Namba 3, uwe mtu wa kutamani kuzungumza, kuomba, kusema naye. Unajua watu wanapenda kupiga stori na watu, lakini watu hawana muda ya kupiga stori na Mungu. Lakini tungekuwa na muda mwingi ya kupiga stori na Mungu, life yetu ingechange, maisha yetu ingebadilika, tungeona mambo mingi ya maajabu Mungu akifanya katika maisha yetu. Sasa baada ya hao watu kuwa na hii sifa tatu, msikilize sasa. Sifa ya wanakwambia, baada ya hawa watu Martha, Mariamu, Lazaro na wanafunzi wa Yesu kuwa na sifa tatu, ikasababisha wakuwa wanafunzi wa Yesu. Sifa ya kwanza, walikuwa wanatamani kusikiliza neno ya Mungu kila wakati. Na nakwambia hii, tumeanza kipindi ya mkate wa uzima. Ukiwa na hii sifa tatu, wachawi wapende wasipende, mapepo ipende isipende, watu wapende wasipende, dunia ipende isipende, maisha yako itaenda kubadilika. Utaona Mungu akifanya vitu ya maajabu ya kushangaza katika maisha yako, ukiwa mtu unaupenda neno la Mungu. Namba 2, tatizo ya makanisa ya leo, watu wanaokoka lakini matendo mema haiko. Wameacha dhambi lakini hawana matendo mema. Wameacha wizi, wameacha uzinifu, wanaacha lakini akimwangalia hana matendo mema. Na mbingu inataka tuache maovu lakini kisha tufanye mema mazuri. Na namba 3, tuwe watu tunaomba. Lakini watu wanataka story sana, watu wanataka kuwa vijiweni, kupiga story na watu, lakini watu kumwambia enda kuongea na Mungu dakika 5 10, hana. Musa alipopanda mlimani kwenda kusema na Mungu, Biblia inasema ngozi ya uso wake ilibadilika. Kuomba katika maombi ina change, Mungu hubadilisha, ndoa inabadilika, biashara inabadilika, kazi inabadilika, huduma inabadilika, kanisa inabadilika. Tulihitaji sana kuwa na tamaa na shauku sana, bali ya kuwa na muda mwingi na watu, lakini uwe na muda mwingi na Mungu. Na hata naambia watumishi wa Mungu, kama unataka kufanya great things, kama unataka kufikiria kuwa mtumishi mkubwa wa Mungu, fikiria muda mwingi, ukuwe na muda mwingi na Mungu kuliko kuwa na muda mwingi na watu. Unapokuwa na muda mwingi na Mungu inaleta majibu. Inapokuwa muda mwingi na Mungu inaleta suluhisho. Watu wote walienda kwa uwepo wa Bwana, maisha yao ilifanya nini? Ilibadilika. Watu wote walienda kukaa mbele ya Bwana, maisha yao ilifanya nini? Ilichange. Sasa baada ya hao watu kuwa na hii sifa tatu, kuwa marafiki, napita sasa, naanza pointi ya kwanza. Nini walipata? Nasema unapokuwa rafiki, tunaanza somo yetu ya kwanza, tunaianza leo. Hii ni kipindi nakwambia, huduma hii inaitwa Rabuni International Ministry, inahusika na mambo 11, na katika hii mambo 11, moja hii ni kufundisha watu neno ya Mungu kwa mitandao. Tunahusika kufungua makanisa, tunahusika kutrain watumishi, tuna shule za Biblia, tunahusika kwa ajili ya kufanya ma conference, tunahusika kwa ajili ya masemina, tunahusika counseling, ushauri na maombezi. Sasa lakini katika moja sasa hii tuko kwayo ni kitengo ya kufundisha semina kwa njia ya mitandao. Sasa katika hii pointi sasa, kwa sababu tumeanza na somo ya kwanza, faida ya kuwa rafiki wa Yesu. Sasa nikisha kuwa na hii sifa tatu, nini napata? Nikiwa mtu napenda neno la Mungu, nikiwa mtu mwenye nafanya matendo, nikiwa mtu mwenye napenda kuomba kila wakati, ninapata vitu saba. Nitapata faida saba. Faida ya kwanza walipata, unisikilize, walituma ujumbe kwa Yesu, maombi, na ujumbe yao ilikuwa wazi kwamba ndugu yao ni mgonjwa hajiwezi. Kwa hiyo kulikuwa mtu anaugua kwa familia, na nikiwa mtu ninayependa neno ya Mungu, nikiwa mtu ninayetaka kufanya matendo mema, na nikiwa mtu wa maombezi, inawezekana kwa familia yako, inawezekana ni kazi yako imeugua, inawezekana ni ndoa yako imeugua, inawezekana ni biashara yako imeugua, inawezekana ni watoto wako wanaugua. Na hii mambo tatu, Kusikiliza neno ya Mungu. Watu waliosikia neno ya Mungu waliokuwa wagonjwa walipona. Watu waliofanya matendo mema walikuwa magonjwa walipona. Watu walioombewa walikuwa wagonjwa wanapona. Lazaro kwa sababu namba 1 alianza ndio magonjwa, na alipofufuliwa magonjwa ilifanya nini? Iliisha. Kwa hiyo tunapokuwa rafiki ya Yesu inasababisha magonjwa yote katika nyumba yetu, magonjwa ya kimwili, magonjwa ya kimaisha, magonjwa ya kiroho, magonjwa ya kijamii, yoyote inaweza kuwa katika nyumba yetu, mbingu itaishughulikia. Na ninapenda katika mkutano, katika ibada tutakuwa naendelea nayo. Sijue ni magonjwa gani yanakusumbua kwa maisha yako. Inaweza kuwezekana ni magonjwa ya mwili, umetembea huku na huku na huku. Sijue nini kwa maisha yako inakusumbua. Inaweza kuwa ni magonjwa ya kiroho, inaweza kuwa ni magonjwa ya kijamii. Na naweza kupatia mfano nikiwa namalizia, kama huyo dada katika Marko sura ya 5, huyo dada alikuwa anatokwa damu kila siku miaka 12. Huyu binti katika Marko alikuwa anasumbuliwa na Marko sura ya 10 alikuwa anasumbuliwa na magonjwa 4 kwa wakati mmoja. Ugonjwa wa kwanza alikuwa anatokwa damu. Kutokwa damu kwa msichana mara ya kwanza ni baraka, si magonjwa. Lakini inakuwa baraka kama itatoka siku 3 au siku 4, kwa sababu mwanamke hawezi kupata mtoto pasipo kupata pendo. Lakini ilipopita siku 4 inakuwa 5, wiki, mwezi, inatoka kuwa baraka inageuka kuwa magonjwa ya mwili. Na mgonjwa anatafuta tiba sehemu yoyote. Alienda kwa madaktari maganga hawakupona. Hii ni ugonjwa wa kwanza alikuwa nao. Lakini hii magonjwa ya mwili inapona na mtu anasikiliza neno, inapona na mtu anatenda mema, na inapona mtu anaomba. Ugonjwa wa pili alikuwa nayo binti. Biblia inasema aliuza kila kitu. Unajua madaktari wa dunia na waganga hawana uhakika na tiba zao. Ndio kabla ya kutibu wanakuambia lipa. Kwa sababu anaogopa akikutibu bila kulipa ukikosa kupona hautalipa. Sasa akamwambia lipa. Kila mganga alienda analipa, kila daktari alienda analipa. Akajikuta ugonjwa wa kwanza wa mwili inamletea magonjwa ya pili. Biblia inasema akajipata iko maskini. Umaskini ni magonjwa mbaya kushinda magonjwa ya kichwa. Afadhali kichwa iume, lakini kwa mfuko kukiwa dola inatulia pole pole peke yake. Sasa kama unataka kujua uko maskini, mgonjwa wa maskini, maskini anatafuta vitu tatu na anaombea vitu tatu. Biblia inatukataza tusitafute. Biblia inatuambia tusijiulize tutakula nini. Biblia inasema tusijiulize tutavaa nini. Biblia inasema tusijiulize tutakuwa sisi ni bora tunapoamka asubuhi ni haki yetu mikate mayai bila maombi. Ninapoenda mjini kwa duka nikiona suti nzuri bila maombi nahitaji kuivaa. Sasa huyu magonjwa yake ya kwanza ya mwili ilisababisha apate ugonjwa wa pili, akajipata kuwa na magonjwa ya maisha. Na Wakristo wengi wameokoka, wanapenda Mungu, lakini maisha iko na shida. Gisi yako na shida, kulipa nyumba shida, kazi shida, kila kitu shida. Na hiyo ndio ugonjwa wa pili. Lakini ukiwa na hii sifa tatu, sikiliza vizuri. Ukiwa mtu unayependa neno, namba 2, ukiwa mtu na matendo mema, hapana kuwa mtu wa kisasi, hapana kulipisha kwa watu visasi. Ukiwa mtu anayependa neno, ukiwa mtu wa matendo mema, na namba 3, ukiwa mtu wa kuomba, magonjwa ya mwili itatoroka, magonjwa ya kimaisha itatoroka. Ugonjwa wa tatu huyu dada alikuwa nayo. Biblia inasema katika Agano la Kale, Mungu alipompatia Musa sheria, Mungu hakumpa Musa sheria 10 kama vile wahubiri wanasema. Hapana. Mungu alimpa Musa sheria 613. Na ndani ya sheria 613 kulikuwa amri 10 ya Mungu. Sasa katika sheria 613 Mungu alimpa Musa, kulikuwa sheria mbili ilikuwa inasema Mwisraeli atakayepatikana na magonjwa mbili atahesabika kuwa na dhambi. Ugonjwa wa kwanza ilihesabika kuwa dhambi kwa Mwisraeli. Mwisraeli yeyote aliyepatikana na magonjwa ya ukoma walimtenga, alihesabika kuwa dhambi. Ugonjwa wa pili ilihesabika dhambi katika taifa la Israeli. Mwanamke alipopata AIDS, muda wake wa pendo, walimtenga. Na kama mwanamke alikuwa kwa AIDS, walikuwa wanamtenga siku 7. Siku 3 ya magonjwa na siku 4 ya kujitakasa. Wanamjengea kwa nyumba yake.
Aweze kula na mtu, aweze kuongea na mtu, aweze kusalimiana na mtu, aweze kukutana na mtu, kwa sababu yeyote atakutana na mama akiwa katika period atafanyika dhambi kwa siku 7. Sasa katika kitabu ya Walawi sura yake ya 15 mstari wa 25, Biblia inasema kama mwanamke ataendelea kwa period kwa muda mrefu, muda wote atakuwa anatekwa damu, muda wote pia atatengwa na watu. Kwa hivyo huyu binti alitengwa na familia yake, marafiki, mandugu miaka 12, kwa sababu ugonjwa wake ya kutoka damu ilikuwa dhambi. Na kuna watu wana magonjwa ya kiroho, na magonjwa ya dhambi ni magonjwa ya kiroho. Lakini kama utakuwa umesikia neno ya Mungu kila siku na utaamua kufanya matendo mema na utakuwa amua kuomba, hata ni dhambi ya aina gani, mbingu itakusamehe, mbingu itakutakasa, mbingu itakuosha, na utakubalika kufanyika kuwa kitu kipya tofauti. Na ugonjwa wa nne huyu binti alikuwa nao, nasema msikilize, kwa sababu Martha na Mariamu pamoja na Lazaro walikuwa na sifa tatu: watu wanaotamani neno ya Mungu, watu wanaofanya matendo mema, watu wanaoomba. Tatizo ya kwanza ilikuwa ni ugonjwa, na kama una sifa hii tatu, unapenda neno ya Mungu, una sifa hii tatu, wewe ni mtu wa matendo mema, una sifa hii tatu, mtu unapenda kuomba, haijalishi ni ugonjwa wa aina gani na imefikia kiasi gani, kwa sababu Biblia inasema Lazaro hakuwa anajiweza. Kwa hivyo alikuwa mahututi, alikuwa ICU, na ugonjwa wa nne alikuwa nao. Biblia inasema kwa sababu taifa nzima ya Israeli walikuwa wanajua huyo binti ni msichana mrembo, ana shape nzuri, lakini hakuna mwanaume angempenda kwa sababu msichana anatokwa damu kila siku, asingeolewa. Alikuwa na matatizo ya kijamii, asingepata bwana, asingepata mke. Na inawezekana wewe una bwana, na inawezekana una bwana au una mke, lakini ukiwa unapenda neno, ukiwa mtu wa matendo mema, ukiwa mtu unaomba kila siku, Mungu atakubariki na mume mzuri, Mungu atakubariki na mke mzuri. Na inawezekana kama umeoa na kuolewa, lakini ukiwa kwa ndoa ya migogoro kila siku, acha nikwambie, kama utakuwa mtu unapenda neno ya Mungu, na kama utakuwa mtu wa matendo mema, na kama utakuwa mtu wa kuomba, ndoa yako itapata kitu inaitwa jina yake shalom. Mungu ataleta amani katika ndoa yako. Acha nifanye summary, nisimamie leo kwa pointi ya kwanza. Ninasema tumeanza leo, nafanya summary. Leo ndio tumeanza. Hii ni huduma ya Rabuni International Ministry, lakini tuko kwa kitengo ya mafundisho kwa watu wote. Tuna shule ya Biblia. Ukipenda pia kujiunga shule ya Biblia tunayo. Kila Jumatatu, kila Jumanne tuna Bible school. Lakini tuko kwa kitengo ya kufundisha watu wote. Na leo tumeanza mafundisho yetu ya kwanza, faida ya kuwa rafiki wa Yesu. Nakwambia ukiwa rafiki wa Yesu unapata vitu saba. Lakini kitu ya kwanza, magonjwa ya aina yote utakuwa nayo, iliyo na tiba na isiyo na tiba, iliyo possible na iliyo impossible, magonjwa ya aina yote mbingu itakuponya. Lakini kusudi mtu kuwe rafiki wa Yesu, lazima uwe mtu uliye na sifa tatu. Sifa ya kwanza, uwe mtu unayetamani asubuhi, mchana, jioni, usiku, uwe mtu unayetamani kusikiliza neno ya Mungu. Lakini sifa ya pili, uwe mtu anayetaka kufanya matendo mema. Sifa ya tatu, uwe mtu anayetaka kuomba Mungu kila wakati. Na baada ya kusikia neno hili, unisikilize, unifuate, unisikilize. Tunataka kwenda kuomba leo na kutaka kuwathibitishia kwamba Mungu hadanganyi, Mungu anaheshimu neno lake. Ninataka uweke mkono wako kwa kifua, haijalishi ni matatizo gani, mkono wa kulia weka kwa kifua yako, kwa sababu umeamua leo for first time. Hawa watu wameamua kwa mara ya kwanza, mnataka kupata neema ya kipekee kwamba hii kipindi haikuwepo, lakini umeamua kujiunga Umeamua kufuata, umeamua kutamani kusikiliza neno ya Mungu, na lazima neno ya Mungu ijithibitishe kwa maisha yako. Haijalishi ni magonjwa ya aina gani. Naomba weka mkono wako kifua. Haijalishi ni nini unapitia, weka mkono wako kifua, kwa sababu maneno ya Mungu inasema kisiwezekana kwa binadamu, kwa Mungu kinawezekana. Acha nitamke maneno ya baraka, acha nitamke ufungulivu, acha nitamke uponyaji. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa wafalme, wewe ni Mungu mkuu, haudanganyi. Wewe uko nyuma kwa ajili ya kutimiza neno lako. Watu wako hawa wametamani asubuhi ya leo kusikia neno lako, na Biblia inasema tutasikia neno lako na neno lako litatuponya. Magonjwa ya aina yote, inawezekana ni magonjwa ya mwili. Bwana, wewe unajua mahali iko, mkono wako unagusa mahali si hatugusa. Biblia inasema mkono wa Bwana si mfupi kuokoa, wala sikio yake si nzito kukosa kusikia maombi yetu. Baba, ninatangaza roho ponyaji watembelee mahali wako, wale wanaopatikana katika nchi ya Tanzania, wale wanaopatikana katika nchi ya Kenya, wale wanaopatikana katika nchi ya Kongo, wale wanaopatikana Uingereza, wale wanaopatikana Marekani, wale wanaopatikana Ulaya, wale wanaopatikana mahali popote, roho ponyaji waguse, waponye. Asante kwa kutembelea mimi. Kuna moja kati yetu nitaomba unipigie simu. Kuna mtu yuko na matatizo ya pressure. Nitamaliza ibada na ni mama. Kuna matatizo ya pressure na uko hapa na mbingu inataka kukuponya today. Biblia inasema mtasikia neno langu na neno langu litawaponya. Baba, ninatangaza uponyaji. Roho ponyaji gusa, roho ponyaji tembea. Matatizo ya kichwa, matatizo ya tumbo, matatizo ya kiafya, blood pressure, inatangaza uponyaji. Baba, wale wote walio na matatizo ya kimaisha, wasio na kazi, na wewe unasema katika Kumbukumbu ya Torati sura 28:12 utabariki kazi ya mikono yetu. Baba, uwafungulie milango, washangaze, wabariki, wape kazi katika jina la Yesu. Na wale walio na kazi lakini kazi yao hainuki, Biblia inasema tutaenda utukufu hadi utukufu. Baba, ninaomba inua biashara yao, ninaomba wape promotion, ninaomba inua kazi yao, ninaomba inua huduma yao, ninaomba inua makanisa yao, washangaze. Baba, ninaombea wale wote unawajua walio na matatizo ya kiroho, walianguka kwa njia moja na njia nyingine katika dhambi. Biblia inasema kama umekawia kutimiza ahadi yako, hautaki hata moja kati yetu apotee, lakini unataka sote tufikie toba. Ninaomba msamehe dada, ninaomba msamehe ndugu, naomba msamehe mama, haijalishi nini ametenda. Biblia inasema wewe ni Mungu wa rehema, wewe ni Mungu wa huruma. Ninaalika damu yako iliyomwagika na kutiririka kwa mlima wa Golgotha kwa ajili ya makosa yetu, Baba, ipate kutuosha, ipate kutakasa watu wako. Baba, ninaenda kuombea wale wote wasio na wachumba, hana mume, hana mke, na ulimuumba mwanamke kwa ajili ya mwanaume, na neno lako linasema si vema mwanaume kuwa peke yake. Baba, umbariki ndugu, umbariki dada huyu, mpatie ndoa nzuri, mpatie mfupa wa mfupa. Lakini wale walio katika ndoa na ndoa yao ikiwa na migogoro mingi, neno lako linasema unaitwa Jehova Shalom, Mungu wa amani. Ninaomba rejesha amani katika ndoa ya dada, ninaomba rejesha amani katika ndoa ya ndugu huyu. Ponya ndoa zao Baba, uwaguse na kuwabadilisha Baba, uwashangaze katika maisha yao. From today, nasema asante kwa kuwaponya kupitia jina lako Yesu Kristo, ninaomba na kuamini, amen.
Amen.
Na basi Mungu awabariki. Kabla ya kuondoka, nina jambo mbili peke yake ya kuambia. Kitu ya kwanza, leo ndio tunaanza mafundisho yetu kwa njia ya mtandao, na itakuwa free kila wakati tu, ni ya bure. Na kama ni ya bure, alika mtu, sikule neno ya Mungu peke yake, alika mtu mwingine moja, mbili, tatu, waje wasikilize neno ya Mungu. Lakini tulitaka kuuliza hivi, sisi kama huduma ya Rabuni International Ministry tulipanga hii mafundisho ikuwe mara moja tu, mara moja tu kwa mwezi. Lakini tunataka kupata mawazo kutoka kwenu. Kama mnakubali endelee kuwa mara moja kwa mwezi, sisi tutakuwa nafanya mara moja kwa mwezi, hamtalipa kitu chochote. Lakini namba tu, mkiona hapana, wewe uko na mawazo tofauti, nasema hapana dokta, tungetaka hii mafundisho ikuwe mara mbili kwa mwezi, utatutumia kwa namba yetu ya simu. Wale walitupata kupitia namba ya simu, utatutumia message, tuambie dokta, sisi tulifikiria iwe mara moja kwa mwezi, au tulifikiria iwe mara mbili kwa mwezi, au tulifikiria iwe kila wiki mara ngapi? Mara moja. Wewe utatutumia mawazo yako. Kuna wale wametupata kundia ya Facebook hawajapata namba yetu. Utaingia kwa Facebook utatutumia message, nasema dokta, si tulitaka hii kipindi ya mkate wa uzima ikuwe nafanyika mara moja hata kwa mwezi, mara mbili au kwa mwezi, au kila wiki ikuwe nafanyika mara moja. Na tutapokusanya hiyo mipango nani makaratasi yenu yote, tutaamua kulingana na vile nyinyi mmesema. Lakini kipindi yetu itaanza rasmi mwezi wa 7 nikitoka Marekani. Wakati nitatoka Marekani, ndio hii kipindi itaanza rasmi mwezi wa 7. Lakini kuanzia dakika hii leo ilikuwa tu ni kuwaonjesha, kutaka kuonesha kile kitu tunataka kufanya, kutambulisha hii kitu. Sasa kutokana hii tarehe ya leo mpaka mwisho wa mwezi tunataka kupata mawaida yenu, mtuelezee vile mungetaka hii kipindi ikue. Ikue mara moja kwa mwezi, ikue mara mbili kwa mwezi, au ikue kila wiki mara moja. Hatuwezi kufanya mara mbili kwa wiki, mara moja kwa sababu tuna kazi nyingi. Aidha mara moja kwa wiki au mara mbili kwa mwezi au mara moja kwa mwezi. Hiyo ndio kitu tulipenda kuambia. Na kitu ya pili tunasisitiza ni neno ya Mungu. Jaribu kualika watu wengine, usisikie neno ya Mungu peke yake. Ruhusu mwingine apone kupitia neno ya Mungu, ruhusu mwingine asikie neno ya Mungu, na tutakuwa na wainform. Na kama hatuna namba yako ya simu, kwa wale tuko na watu kwa mitandao, tuko naona wanaona wengi hapa wako kwa mitandao. Kama hatuna namba yako ya simu, please utuandikie kwa Facebook vile ulitupata, ututumie namba yako. Tutakuwa na kutumia program zetu kwa njia ya WhatsApp na itakuwa baraka. Mungu awabariki, awainue, awashangaze na muwe na mchana wa baraka. Mbarikiwe.